Asante sana Odida. Tukisonga mbele mtazamaji, sekta ya ajira inabadilika kutokana na vizazi vipya vyenye itikadi mbalimbali vikiendelea kujitokeza. Enzi ya kidijitali pia inachangia mabadiliko hayo ya kiteknolojia ambayo yamekumbatiwa na kizazi kipya cha watu waliozaliwa kati ya mwaka 1995 hadi mwaka 2010. Itikadi hizo zinatofautiana na za vizazi vya kale, huku wengine wakiwa tayari kuyakumbatia mabadiliko hayo na wengine wakisema kuwa ni vizuri kuendeleza itikadi za kazi za kale.
Just to submit to you, when I was growing up as a Gen X, I never asked my mom or my dad why question. It was one of the most dangerous questions to ask.
Mjadala wa itikadi za kazi unaendelea kwani vizazi vipya vinaendelea kutokea. Gen Z ni mojawapo wa vizazi ambavyo vina mawazo vinavyotofautiana na ya wale waliozaliwa kabla yao.
This is not the first time we are having a generation that exhibits the characteristic of the Gen Z. We kind of associate this current generation as a generation of asking the question why every time.
Wakati wa kufanya kazi asubuhi hadi jioni unatofautiana na ule wa wengine sana, kwani wana mazoea ya kutumia teknolojia haswa tangu enzi za COVID na pia wanatafuta hela zaidi.
Don't micromanage me. Don't tell me you should be at work from 9 to 5.
Yes.
I mean, I'm a grown up. I know how to manage myself.
Huku vizazi vya kale vikisisitiza kuwa wafanyakazi lazima wawe katika mfumo fulani, Gen Z wamesimama kidete na kusema kuwa hakuna haja ya kukubali mabadiliko ya kiteknolojia.
If it becomes difficult for me, that's when I turn back to you, and we have got phones. So I give you a phone call. If I'm not understanding it, we'll have a Zoom meeting, demonstrate it for me. I do it, but don't micromanage me.
Aidha, wale waliokubali matokeo ya kutumia teknolojia wanasema kuwa kuna njia ambayo wanaweza kutumia ili kizazi cha Gen Z kiimarike katika uboreshaji wa uchumi.
Give them the right empowerment, collaborative tools, open communication channels. They don't want a boss, they want a mentor or a coach who they can always soundboard ideas and co-create together. They also want to have a flexibility because you may be productive in the morning, but me, I'm productive in the afternoon. So you should not give me your time zone to be my time zone. I have my hotspots where my mind flow and I can be creative at a certain moment of time. So give me space to be myself.
Tunapoadhimisha siku ya wafanyikazi nchini, ni muhimu kujua kuwa lazima kutakuwa na mabadiliko katika sekta ya ajira, haswa mabadiliko ya kiteknolojia. Vera Alberta, TV.